Yote unatakiwa wewe unachokifundisha ukiishi. Usipokiishi huwezi ukakieleza. Kwa hiyo ninakusihi kijana, binti, uliye mdada, acha dhambi, acha uzinzi, ikimbie zinaa, maana ina madhara mengi kwa kijana. Inakuondolea kibali ambacho Mungu alikupa. Eva na Adamu waliondolewa kibali. Unataka kujua waliondolewaje? Walitoka kwenye kile kiti ambacho Mungu aliwaweka, wakaitawala bustani yote, wakatawala wanyama waliopo. Wale wanyama hawakuwagusa kwa sababu walikuwa wamevikwa utisho, walikuwa ni watu ambao wamebeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo hata simba anapita anaona miale ya moto tu, hawezi kumzuru. Lakini ona alipotenda dhambi tu, wakakimbia wakajificha. Walijificha kwa nini? Ndivyo ilivyo leo kijana, unapotenda dhambi huwezi ukasimama mbele ya madhabahu kwa ujasiri. Lazima utaanza kuogopa, sijui mchungaji ameniona, sijui. Lakini mchungaji hakuoni, ni wewe mwenyewe uliookoka. Wokovu ni wewe binafsi na Mungu. Ndio maana Mungu anakuchagua wewe peke yako, hachagui watu 10. Hata siku ya mwisho anasema mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Neno la Mungu linasema kijana, wenye dhambi wakikushawishi usiwakubali, wewe wakatae. Usiruhusu mguu wako ukakimbilia kwenye maovu, maana kuna madhara. Umeiga shule mtindo wa kulawitiana, kesho na kesho kutwa unakaa na wenzio, huna ujasiri tena. Kwa nini? Muda wowote saa zingine unakuta vijana wanajinyea, wameshaharibika, wana madonda. Wazazi, kijana ameshakuwa mkubwa, hawezi kumkagua. Mpendwa mama, mtoto hajakuwa kwako, unaona mtoto haeleweki, muonye na mkague tu, usiogope, kague, kwa sababu mwisho wa siku ungemtibu mapema, lakini umemwacha muda mrefu. Hayo ni madhara ya kijana ambaye umeamua kumfuata anayeshawishi. Kuna kijana ambaye yeye mwenyewe ndo anayo matabia, na kuna kijana ambaye anaiga. Ametoka nyumbani, alikuwa anavaa vizuri, anakutana na wenzie wana zile nguo ambazo wameamua kununua minadani, naye anasema mimi ndio nionekane mshamba. Anapoteza jina la Yesu, ile thamani ya wokovu anaweka pembeni, anaamua kutembea na ile njia ambayo haimpasi Mungu. Kwa neno la Mungu linasema uliyeokoka ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu, Mungu anakuwekea kinara. Anapokuwekea kinara, kile kinara kinakutambulisha. Binti uliyeokoka, unapotembea hata shuleni, ukitunza wokovu wako, watu wote watakuwa sababu ya baraka, watakufuata tu. Watasema, hey, kuna mama mlokole mmoja, kuna binti mlokole mle ndani, ngoja tumpelekee huyu mtu ameanguka mapepo. Kwa nini? Wamekuona njia zako.